Hata hiyo neno la Mungu linasema a good person leaves an inheritance. As we talk, hatuna inheritance, tuko na deni. Kuna mtu anaweza ati kubadilisha Biblia tuseme a good person leaves a debt? Si lazima tupange vile we leave an inheritance to the people of Kenya. Na ndio mimi nataka niwaambie my responsibility kwa hii nafasi Mungu amenipatia niwe kiongozi wa Kenya ni kujaribu kiwango nitaweza kupunguza madeni ya taifa letu la Kenya so that we can leave an inheritance for our future generations, not debt. That is my commitment. Tumeanza kupanga vizuri vile tutapunguza. Na unajua moderator amesema yeye hajakopa deni tangu aingie. Na nimempigia makofi sana wakati amesema hajakopa. Lakini sasa ile anapanga hapa ni mimi niendelee kukopa deni. Sasa hapo moderator utakuwa unanionea bwana. Vile wewe unajipanga kutokopa deni, hata mimi niko hapo kwa hiyo mpango. Tuwe na mtaratara moja. Ama namna gani? Si ndio? Tuwe na mpango moja. Mimi nakusihi usikope madeni mingi kwa hii kanisa. Na mimi pia nitajakaza huko nipunguze ya pande ile. Na vile niliwaeleza, I know the challenge we have as a country and also as a Christian, I know the challenge we have in church. When Moderator Gathanju came to my office a few years ago, when he was moderator of this church, tulikuja tukadiscuss mambo ya kanisa hapa, tukapanga vile tunaweza kupunguza madeni ambayo ilikuwa katika bank. Hata nikatafuta rafiki yangu mmoja nikamwambia, tafadhali nunua hii plot. Akalipa karibu milioni 550 ndio tusaidie hii kanisa, iko na madeni mingi. Tukapanga, tukapanga. Nasikia bado iko matatizo kidogo. So, na nimempatia yeye commitment. Vile nafanya bidii kulipa madeni ya Kenya, hata hii ya PCEA nitasaidia nyinyi tulipe. Si ndio? Bora tu mnisaidie hapo mahali ingine, mahali mnajua hapo kwa maombi, si ndio? Na kazi hiyo ingine. So otherwise nimefurahi sana kuwa kati yenu na asante sana kwa kuombea taifa letu la Kenya, na asante tena kwa kutuombea. Kazi hiyo ingine ambayo viongozi wamesema, sitangoja mkuje mupatikane karibu na State House, nitawapatia appointment mapema. Kwanza natamani hiyo maombi sana, mkuje nayo maombi. Hata hiyo ingine mtakuwa nayo, tutakuja tukubaliane. Na Mungu atatupatia neema ya kuweza kuzitatua ndio tuweze kwenda mbele pamoja. So asanteni sana, Mwathani amurathime. Thank you.